Ndugu yangu.
James.
Ah.
Mungu asaidie.
Basi bwana, kumekucha asubuhi. Sasa hivi nimetoka hapo nyumbani kwako, sikukuta, nilikuja tuzungumze zungumze.
Ndio.
Kwa kawaida yetu tushauriane, lakini sijakukuta. Basi nikawa sikia tu vibaya vibaya, nikawa narudi kwangu.
Ya, ni kweli asubuhi nilivyoamka ikabidi niende shamba la bondeni kule.
Mimi nimekutana na majanga makubwa.
Kila siku ni wakulalamika. Kila siku ukija kwangu James ni wakulalamika. Tatizo ni nini?
Unajua mimi nina mke sana, mtoto, lakini katika kuishi unakuwa na mtu wako ambaye ukipatwa jambo lolote lile unaenda unashauriana naye.
Sawa, ndio.
Sasa nimeamka asubuhi ile zangu shambani leo, kufika da,
Leo. Yaani kuna nini labda huko shambani?
yani kwa kweli nilitamani kujinyonga. Ninavyokuambia shamba langu unavyojua wewe mahindi yalivyostawi vile, kweli nakwambia, yani limekanyagwa kanyagwa hivi, kanyagwa kanyagwa kanyagwa, yani kanyaga kanyaga kama vile kitu gani kweli.
Shamba lako ile hapa chini pembeni.
Kwani vile ukienda sasa hivi utajua kama ni shamba tena? Shamba limekanyagwa, sijui ni tembo, sijui ni ng'ombe, na kama ni ng'ombe itakuwa kuanzia 6,000, 8,000, 5,000 huko, kwa sababu wametafuna mahindi yote, miogo ile wamechimbua chimbua, yani ni maajabu ya Rahman.
Ndio kubwa. Sasa tunafanyeje labda hapo tunafanyeje?
Sijui yani. Yani wamekanyaga mno, vuruga vuruga vuruga. Yani unaweza kusema kuna default limekuja kuchimba upya ili mazao yapandwe.
Pale chini pale.
No. Kwa utapajua ukienda sasa hivi. Wewe si twende ukaone. Si shamba tena. Limetifuliwa upya.
Kwanza pole sana kwa hilo.
Asante. Mimi hapa nawaza sijui naitunzaje familia yangu.
Maana naona upande wa kilimo wewe tayari umekushinda. Kwa sababu ni mara tatu sasa hivi. Kipindi kile umelima kule chini, sijui ikatokea nini.
Mara Mungu maji akatokea sijui nini shamba kali.
Ukalima huku juu, sijui nini kikatokea. Na hii tena sasa hivi wanyama wamekanyaga mazao yako. Kilimo kimekushinda, labda sio mkono wako kwenye upande wa kilimo.
Hizi shida za watu wanaohamahama na mifugo. Na hisi watakuwa wametoka Morogoro, labda wamepita njia kwenda baharini huko. Wanaenda Zanzibar sijui wapi.
Ndio.
Sasa hilo ndo na wasiwasi nalo, nimefuatilizia sana mpaka huko mbele huko.
Sasa tufanye hivi. Wewe ni kama ndugu yangu. Umeishi huko kijijini kwa muda mrefu sana. Mimi nakushauri uende mjini.
Mjini
Kajaribu kutafuta maisha mjini.
ama kweli. Yaani kila wakati mimi wa majanga. Hivi mjini mimi nafuata nini? Labda kwa elimu gani niliyo nayo? Labda kwa kujulikana gani nilikojulikana na watu nende mjini. Nafikia kwa nani? Nalala wapi? Nakula nini? Kwa sababu mjini kila kitu ni cha kununua. Yaani katika ushauri mbovu uliowahi kunipa, huu unaongoza. Kwa sababu mimi niende mjini na wayachia nani familia yangu atakayekubali kunitunzia familia na wakati huu ulio mgumu na majanga yaliyotukuta?
Swala la familia sawa ni kubwa, lakini huku mimi utaniacha ndugu yangu. Ndugu yako utakuwepo huku, akatupata lazima niende shemeji, haya, sababu wewe ni mimi, mimi ni wewe. Na swala la kuwa mjini, kazi utakachofanya wewe ukifika pale mjini, angalia labda utamkuta nani anafanya hiki. Unajua mjini kinachoharibia wengi kwamba akifika mjini anajifanya sasa kwamba nimefika mjini, ngoja na mimi niende kimji mji. Hapana.
Kwa sababu hiyo ni kama unanizihaki.
James. James.
Wewe una tatizo gani?
Hakuna, sina tatizo lolote. Nimekaa tu natafakari yaliyotokea, majanga yaliyotukuta, Basi nimekosa furaha kabisa. Maanake nawaza nitatunzaje familia yangu. Hivi kweli wewe unamiliki mifugo yako mingi kiasi kingi, unapitisha kwenye shamba la mtu ambao katoka jasho lake kweli? Mambegu iliyokuwa nikibeba, majani nilikuwa nikivalia magugu, yani he.
Sasa tutafanyaje? Yote mipango ya Mungu.
Lakini nilipata ushauri kichwani mwangu,
Wazo gani?
bali mimi lazima nisafiri niende zangu Dar es Salaam, ingawa sijui nitafika wapi, nitalala kwa nani, lakini hivyo sijui nitafanya kazi gani, lakini niende Dar es Salaam nikahangaike ili niweze kupata pesa chochote hivi, mimi natuma tuma nyumbani.
Na hii familia utaniachana na hawa watoto hawa? Uniachie na nani? Mimi sikubali nalo hilo.
Sasa ukubaliana tutakula nini hapa? Sasa kama ukubaliani na hilo wazo langu, basi na mimi nibaki nilale. Tujue moja, wewe unalimaga limaga vibarua, lima lima vibarua, unapata 2000 3000 mnatumia. Mimi pia nikienda mjini nikipata kibarua chochote, angalau nikipata 20,000 30,000 niwe natuma huko. Msimu wa mavuno wa kulima utakapofika, mimi nirudi tulime. Nitarudi kila msimu wa kulima ili nilime tupate maisha, pengine nitarudi moja kwa moja. Lakini sasa hivi sina ujanja mwingine wote, lazima niende kule nikahangaike.
Lakini baba Karusi, wote wanaoenda mjini wanatelekeza familia yao. Kwa hiyo unaona unataka uniache na hawa watoto uende moja kwa moja.
Ndio uvumilie ili nikapambane. Nitakuwa natumia simu ya Damian, natuma nitakachokuwa nimekipata kutokana na kazi yoyote nitakayoipata. Namtumia. Siku hizi kuna mambo ya kutuma pesa, kufanyaje? Natuma pesa au nafanya hivi, mnapata chochote. Mimi ni mwanaume, naweza kulala popote, naweza kufanya kazi yoyote.
Wewe unataka kukimbia majukumu yako, uniachie na hawa watoto. Hii hali ya hapa mimi sikubali.
Yaani mimi kwenda mjini ni lazima tu.
Mimi sikubaliani uende mjini au ushapata mwanamke wa kukubuni kwenda mjini.
Unasemaje wewe? Yaani umeamua kunitusi mimi ni mhuni? Hivi mimi ni mhuni? Yaani wakati wa ziki, wakati wa shida, ukae na mwenzako mshauriane, wewe ndo unakuja hapa kunitibua. Sijawahi kukupiga, nitakupiga makofi sasa hivi. Unatambua kiuni mimi? Mimi ni mhuni?
Namaanisha hivyo. Namaanisha wengi wanaoenda mjini wanasahau familia zao wanazitelekeza.
Sasa mambo ya wanawake yanatokea wapi?
Naomba nisamehe Bakari, mimi nimeongea hivyo kutokana na wote wanaoenda huko wanafanya vitu vya ajabu. Nisamehe mume wangu. Kama umeniahidi utaenda utakumbuka familia yako, sawa? Mimi nakuombea kwa Mungu upate hela, ukumbuke familia yako.
Basi ndio hivyo jamani. Nyinyi mniombee tu baraka, ubaki hapa nyumbani salama na watoto. Ninakupenda mke wangu, ninawapenda watoto wangu nyote, ninawapenda sana. Sawa. Nasafiri lakini narudi kama tulivyokushaongea. Sawa. Uniombee baraka kwa Mungu, napokwenda nikafanikiwe.
Sisi pia tunakuombea kwa Mungu ufike salama.
Sawa. Mbaki na mama eh? Msimuuzi mama, msigombane na mama. Sawa? Mama yenu anawapenda kama mimi ninavyowapenda. Sawa nangu eh? Nakwenda mjini kama nilivyokushazungumza, sio kwa ajili ya kustarehe. Nakwenda kwa ajili ya kutafuta maisha ili nipate nirudi nitunze familia yangu. Ubaki vizuri na watoto hapa na majirani pia.
Huyu akatokea wapi tena huyu? Oya.
Pesa, pesa.
Pesa kitu gani wewe? Pesa nini?
Nitume pesa.
Pesa gani? Pesa gani nini?
Mwanangu, alafu umevamia kambi isitoshe. Kama mwenzetu umetokea hapo.
Basi nilale.
Ulale vipi babu, jiachie basi hapo wewe. Amka basi.
Fanya hivyo bana. Umevamia kambi ya watu.
Vipi babu?
Ni usingizi ulinishika, nataka kulala.
Sio unalala hapa.
Samahani sana.
Au wewe mwizi wewe?
Mimi samahani.
Achie maeneo makontana basi tulia.
Washikaji vipi? Oh, blaza. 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 Samahani.
Afu dogo wewe dogo na kwa issue gani dogo wewe? Issue gani wewe? Waifahamu huruma utatoka nakwambia. Habari za kirefu au si?
Nilala.
Ande kidogo.
Sipendi ugomvi, mimi sizoee.
Hamna ugomvi, sikiza njoo pumzika. Njoo pumzika nafasi yako.
Ah, toa halisi na wewe bwana, maisha gani? Maisha unajua maisha. Alafu dogo na kuangaliaga siku nyingi.
Huyu mwanangu mwenzetu.
Utatoka mwanaume.
Huyu chana naye kausha.
Mwanangu tumejua kitu kimoja.
Isha tu haya.
Basi.
Si maisha unajua maisha wewe. Si ni makontaa tumezaliwa hapa, tumekulia hapa na tunaishi hapa.
Sawa, lakini mwanangu
Iwe mwanzo na mwisho mchizi kulala hapa leo. Sitabari hizo hapa. Ingie moto mwanangu. Jamaa ananivuruga kishenzi. Ingia hapa favor afu mnazingua. Mchizi kwa vipi atoke hapa. Habari za uzao.
Yaani mshikaji katokea wapi mwanangu?
Ah, mwenyewe hata sijui katokea wapi, achana naye tu.
Sema mimi naona kama angenyanyuka tu angeenda kupumzika mbele kwa mbele.
Sasa mzigo unabeba, mbona
Mzigo gani sasa?
Naenda
Enda vipi?
basi moja mizigo lakini washikaji moja mizigo.
Alafu sasa tunapenda sana kumtetea ujue bwana.
Tukafanye kazi.
Napenda sana kumtetea.
yaani mnapenda lawama, mnapenda lawama mpaka sasa. Hii kazi ndugu yangu, kama tunafanya kama ndio maajira yetu, si tutaumwa sana migongo.
Hamna.
Kiroba cha kilo 50 kile uweke mgongoni, viroba 40 au 30, unapinda mgongo.
Utazoea tu kazi. Inabidi sisi tunabeba mpaka tunapenda tunabeba viroba mpaka 100. Hauna elimu hujasoma ndo kazi yako hii.
Inabidi uzoee ndugu yangu. Nafikiri
Huna elimu ndo kazi yako.
hayo ni maisha.
Yani ni bora kulima.
Kulima? Ah, shamba mimi nipeleke.
Yani kweli. Ah, bora yani kweli kwa sababu unapata mazao, unapata nini kuliko sasa hivi.
Yaani bora mimi nikomae na mizigo.
Sawa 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 sawa. Sawa.
Unaona mambo
Mwanangu mchizi na mani kishenzi mwanangu, leo mzigo tumezogoa.
kama haya. Dakika 2 tu 5,000. Shamba lima.
Leo tumezogoa kishenzi mwanangu.
Sasa malizana na huyu basi.
Sasa nimesema kabla kitu gani jamaa?
Ah, mimi sijanilipa.
Mpe hela yake.
Maliza, maliza,
Mimi sijalipwa.
Mpe hela.
maliza.
Wewe mpe, kwani si mfanye yote kazi?
Tunatubishana hapa, yeye ametoka shilingi ngapi? Jamaa kafanya kazi gani?
Mpe
Sasa hebu mpe wewe.
Fanya kazi yote. Mimi sikiliza, sio Mungu namsaidia.
Mpe basi hela fuatilia, mbona ipo?
Hey,
Ushanisikia vizuri, mimi namsaidia.
basi
Hapo basi sawa, kama mmoja mpe basi.
umemsaidia mimi
Shika hela inakutosha bana hiyo.
yaani shilingi 1000.
tumefanya naye kazi. Nasikia siku acha tumpaje buku.
1000 kweli? Mbona unafanya hivyo? Hizi unafanya dharau.
Sio kazi unafanya kama kitu gani?
Ah, kazi tumefanya wote. Hii tenda ni
Kivipi? Sasa mimi nifanye nini? Nakati ndio hela alotoka.
sio fair mwanangu.
Hapa mimi namsaidia, tunatoa zangu mfuko, mimi namsaidia tu.
Da.
Eh, fresh mwanangu sio? Kesho mimi nitakushtua, mimi zangu kulala saa hizi.
Fresh.
Eh, utanikuta basi bondeni.
Poa.
Haina noma.
Ah, poa. Hamna.
Haina haina.
Sek. Tomorrow basi.
James, sikia nikwambie mshikaji. Wewe ni mshikaji wangu.
Ah.
Au usikatike moyo, usikatike moyo, ndio maisha yalivyo. Unajua hakuna mbabe katika maisha, acha ajifanye mbabe, lakini ipo siku nakuomba uwe mvumilivu. Nilikwambia hizi kazi ni ngumu sana. Toa uvumilivu, unaelewa ndugu yangu? Asikuchanganye hela, sisi tutagawa.
Sawa.
Weka nazo.
Kaa nazo.
Ah, kanazo wewe. Umesikia James?
Eh?
Weka nazo hela tukifika maskani tutagawa vizuri.
Sawa.
Sio mbaya kwa siku moja tumepata sio mbaya. Wewe mwacha tukule jamaa mbabe. Achana nayo.
Nafanya roho mbaya. Huwezi kujua mtu utakutana naye siku gani nyingine.
Oh, mshikaji wangu. Achana nayo. Maisha.
Sio vizuri.
Shemeji.
Nini?
Kumbe huko huku. Maana nimefika ndani huko na wauliza watoto. Mama yuko nyuma. Wema. Mama nyuma. Nalima lima. Kilimo kinaendelea.
Vipi James, unaongea naye?
Afadhali umenikumbusha.
Kuna nini tena?
Afadhali umenikumbusha. Kwa sababu usingenikumbusha sijui ningekuwaje.
Kuna nini tena?
James nimeongea naye. Majibu niliyopata najua mimi. James kabadilika, kabadilika, kabadilika kama nini. James nampigia simu mimi. Namjuza habari za huku. James hataki kusikia cha Mary. James hataki kusikia cha familia yake. James hataki kusikia lolote huku kijijini.
James huyu?
James sio James sasa hivi.
Hamna.
James hataki kusikia kitu chochote cha huku kijijini.
Hakuna. James hakuwa hivyo, siwe
James kabadilika. Na ni jana tu usiku nimetoka kuongea naye. Bwana, taarifa huku iko hivi na hivi. Sitaki kusikia habari yote huko kijijini. Sitaki. James kabadilika shemeji. James wa zamani.
siamini kwa kitu ambacho unaniambia wewe. James anafanya hivyo.
Shemeji, utaamini tu. Lakini mimi naona sio tatizo sana kwa sababu tangu aondoke James hii familia mimi nailea vizuri tu. Vizuri tu. Utake chakula. Sijui watake nini? Wataka nini? Mimi niko pamoja na mama yao. Kwa hiyo swala la James tusilifikirie sana kwa sababu tayari ashatuona wa kijijini si watu tena. Tujaribu kupanga mimi na wewe sasa tuone tutafanya fanya vipi kwa familia yetu.
Umefikiria nini?
Safi sana. Mimi naona kwa sababu tayari James sasa hivi ndo hataki kusikia lolote kuhusu huku. Hii familia mimi naona bora iwe yangu.
Eh? Wewe na familia yangu.
So unafikiri tutafanya vipi? Alafu na mimi hapa kijijini nina msaada wangu.
Nahisi umeanza kuugua wendawazimu.
Mimi na ugonda wazimu.
Eh. Ndio. Wewe umiliki familia yangu kwa sababu nina matatizo kisa umiliki familia yangu.
Leo hii mimi nimekuwa mwendawazimu.
Siwezi kumsaliti James hata siku moja. Siwezi kufanya kitu kama hicho.
Usikurupuke shemeji yangu. Sio kwa sababu ya shida ndo nataka kufanya vitu kama hivyo.
Siwezi, nimekwambia siwezi kumsaliti James hata siku moja. Nampenda sana mume wangu.
Eti.
Kama umerejea naomba uondoke. Kwanza naomba niache nilime.
Eh.
Nenda.
Lakini angalia utajutia maamuzi hayo.
Sitaki.
Utajutia maamuzi kabisa shemeji yangu. Sawa. Hey. Muondoka ndio. Wenyewe. Malabo jambo. Mama. Ah, shemeji.
Pale tunaita mcheke.
Ah, mimi sikai acha kusumbua. Sikai shemeji. Kwa shamba huko sasa hivi nitapa kujulia hali wewe pamoja na wanao.
Ah. Tia baraka.
Hapana, hapana shemeji. Niko haraka.
Shikamoo mdogo.
Ah, marahaba jambo.
Jambo.
Kijana mjanja sana huyo. Sasa sikia. Baadaye uje nyumbani uchukue chakula kwa ajili ya familia.
Asante.
Sawa, usisahau. Ah, wewe usijali, usijali. Haya. Wewe dini?
James. James. Vipi? Eh?
Vipi rafiki yangu, mbona washikaji wote wamelala na hujalala?
Nilikaa hapa na kuwaza juu ya maisha. Kwa sababu nilikotoka nimeacha watu wanategemea kuwa nitapeleka, nitatuma pesa, nitafanyaje, lakini nimekuja mjini nagundua kwamba hakuna mahali pa kuvuna pesa. Angalau kijijini unaweza kwenda sehemu ukavuna mpunga, ukavuna mahindi, ukavuna muhogo, huko hakuna.
James, sikia nikwambie rafiki yangu. Siku ya kwanza umefika hapa James, mimi ndio nilichagua kwa rafiki yako James. Na nitaka kukosana na washikaji zangu kwa sababu yako James. Nilishakushauri rafiki yangu James. Mjini maisha ni magumu kama utayataka wewe magumu. Kuna vibarua vingi James, nishakwambia nitakuelekeza, tutafanya kazi James. Utapata chochote. Sasa unavyotaka kukata tamaa hivi, na tayari ushaniambia una familia, una watoto wawili.
Leo hii sitokata tamaa ghafla unawapelekea nini kwa rafiki yangu?
Unanipa tu moyo, lakini ni wazi naona kwamba niliwaza fikra potofu kusema niondoke kijijini nije mjini kwa ajili ya kuhangaika kujua maisha. Yaani ni bora ningebaki nikalima, nikikosa naweza kwenda kwa jirani nikaingia kwenye shamba lake nikavuna chochote nikamwambia nimechukua chakula tu hapo. Lakini mjini kila kitu ni pesa.
James.
Sijapata kazi yoyote, yani ni shida. Na najuta kwa nini nilikuja huku.
James. James rafiki yangu. Hapana, usifikie kusema hivyo James. Nakuomba sana usifikie kusema kwamba unajuta. Tayari kumbuka aliyokuleta mjini ni shida. Na hakuna budi, lazima ukuba, yani lazima tuikabili. Sio unanielewa? Kilichokuleta hapa mjini ni shida. Na ndio maana kutoka kijijini kuja hapa mjini. Sio wewe tu. Wanaotuona hapa wote kila mtu ana historia yake. Na kila mtu anajua alikotoka. Hakuna anayependa kulala nje hivi kama tunavyolala sisi. Sio unanielewa James? Nakuomba tulale rafiki yangu.
Sawa, tufanyaje sasa?
Naomba tulale mshikaji wangu. James.
Mama, njaa inauma.
Usijali mwanangu. Sasa hivi chakula kinaiva napika eh? Haya, nenda kuandalia.
Ah, shemeji. Karibu. Karibu. Mbona kweli?
Shemeji, samahani, naomba nisaidie japo chakula.
Ah, si. Hali nyumbani ni mbaya sana. Naomba unisaidie walau chakula. Kila siku. Na nikakushauri vizuri tu. Wacha mimi niwe baba wao watoto. Ukaniona mjinga. Ukaniona sifai. Ukaniona zezeta. Wewe matatizo yako mimi niyatatue. Lakini matatizo yangu mimi
Japo taunga kidogo nikakorogea.
eti. Sawa, hivyo vyote vinawezekana. Kwani kuna ugumu gani kwa mume wako? Maana ni mume wako kwa sasa hivi. Una mume wewe sasa. Vizuri. Eh? Lakini ni wewe. Je, uko tayari kwa hilo swala langu? Maana sijui ni mjinga gani anaweza akakubali yeye kusaidia tu kusaidia kila siku. Yes, asaidiwe. Sidhani kweli.
Ndugu yangu, nikwambie kitu. Nilikuwa nataka uniazimie simu yako kidogo kwa sekunde chache, niwapigie nyumbani ili kujua taarifa za familia zikoje. Tafadhali.
Simu yenyewe ina sijui kama ina simu. Simalize basi.
Kidogo tu, sekunde chache.
Malize simu.
Sekunde chache tu.
Ah, rafiki yangu. Kwa miko zangu chini.
20 20 20 43 43 20 43. Halo Damian.
Halo. Nani mwenzangu?
Ndugu yako James hapa.
Umepata wapi simu?
Niliazima simu kidogo kwa rafiki yangu. Nimeazima tu simu kwa rafiki yangu mmoja, nikaona nikupigie unipe taarifa za familia.
Usinisumbue kwenye
Eh.
mke wangu,
Mm.
ni muda mrefu tumeishi hapa unajua. Ule mji wa kule upo upo tu, mashamba ya kule wapo wapo. Kama ukiangalia ile nyumba kule, majani mpaka mlangoni, mashamba yale kule, miti ishakuwa mikubwa.
Mimi nimefikiria kitu. Tutafute mtu atufyeke majani hayo tuanze kulima mashamba. Au unaonaje?
Sawa, lakini hatuwezi kuwa na miji miwili wakati bado familia yetu bado changa. Nyumba hii yetu inatutosha. Kwa nini kule tusipouze?
Eh? Tuuze tena nyumba.
Ni wako mke wangu, sio mwelewa. Mimi sina nia mbaya ya kuuza hivyo vitu. Lengo na makusudi, kama unakumbuka tangu awali nilikwambia hawa watoto nitakiwa wasome. Hem, tufanye pale tupauze na yale mashamba yote ya kule chini yale yenu tuyauze. Kwa lengo gani sasa?
Mimi siwezi.
Nisikilize kwa makini. Kama unakumbuka siku ya kwanza nilikwambia mimi nataka watoto wasome, watoto wetu hao wasome watapata elimu bora.
Sikiliza.
Ndio.
Umenishawishi nije hapa. Nimekubali. Tena na nyumba niuze na mashamba. Hivi ndio vitu tunategemea afu tuuze tena? Ah. Mimi sikubali kitu kama hicho.
Tatizo lako wewe huwa mgumu sana kufikiria mbele. Unajua hawa watoto ndio tegemezi letu la baadaye. Hawezi kukaa hivi hivi. Fanya hivyo. Kadri siku zinavyozidi kwenda, yule mwanamke ndo anazidi kunipanda kichwani.
Kwani akupande kichwani yule?
Yaani nashindwa kumuelewa.
Yule ni mwanamke tu mtu wangu, eh? Kwani akupande kichwani wewe? Eh?
Sam. Unajua nimechoka. Nimechoka.
Kwa hiyo ndio kufanyaje?
Yaani kuna kitu nataka kufanya lakini naona nikifanya peke yangu nitakosea. Hebu labda nishauri wewe kama rafiki yangu nifanye nini?
Sikia nikwambie kitu kimoja. Sikia bwana. Yule ni mwanamke si bwana. Yule ana mtu wake. Eh? Kwani pesa unazo wewe?
Baada ya kuuza ile shamba na zile nyumba zote pesa nayo mimi.
Sasa timua tu. Eh? Kwani usimtimua? Eh? Timua tu. Unamwacha wa nini wewe?
Sawa, hilo swala linawezekana lakini
Lakini nini? Lakini nini? Yule achana na timua, si bwana. Yule ana mtu wake. Eh? Yule ana kaje mtu wake muda wote, si bwana, wote unakaa una akili. Eh? Timua mapema kabisa wewe.
Utamu vanila, utamu vanila. Wewe mwanamke! Sikie. Kidume nimekuja. Mama Carlos! Wewe mwanamke! Wow. Kuja unisikie. Mume wako. Wow. Kwa muda wote. Nakuuliza. Kwa kinga. Toka! Mguu wako toka! Mbavu toka nje. Toka. Nasema toka nje. Mbavu.
Na nyie vifaranga sitaki tena nione nyumbani kwangu. Pesa yangu mimi nasema toka.
Sasa kubaliana tutakula nini hapa? Sasa kama kubaliana hiyo wazo langu, basi mimi nibaki wale. Tujue moja, wewe unalipa barua. Mimi barua unapata hata vile tatu unatumia. Mimi pia mjini nikipata kitu chochote angalau nipata 20,000 30 niwe mtu.
Ndio baraka Mungu amekwenda nikamwingie. Sawa. Mbaki na mama, msimuzi mama, msigombane na mama. Sawa? Mama yenu anapenda kama mimi vile ninapenda. Sawa nangu.
Mbavu. Mbavu. Na nyie vifaranga sitaki tena nione nyumbani kwangu.
Mama yuko wapi?
Sijui alipo, amefungwa. Samahani mama, naomba chakula.
Chakula. Haya. Kaa hapa. Njoo kaa hapa. Kaa hapa eh. Ah. Chakula hichi. Jamani.
Kudhati ingalikuwa ni uwezo wangu, basi ningekubali vitu vyote katika dunia, lakini sio kitu kinachoitwa umaskini. Umaskini ni kitu kibaya sana jamani. Hivi ni maisha gani haya? Na kwa nini siku zote iwe ni sisi wenye kuamka na haya matatizo? Hapana, hii sio sawa. Ama kweli siku zote aliyeshiba huwa hamkumbuki mwenye njaa, na hili liko wazi. Na kwa nini siku zote kitu kinachoitwa matatizo iwe ni kwa ajili yetu tu? Hivi ni kwa nini iwe sisi? Na kwa nini isiwe kwa watu wengine jamani? Ah, sasa naanza kuamini kwamba siku zote siri ya mafanikio katika maisha ni kujituma. Ingawaje si kila mwenye kujituma hufanikiwa. Tunaishi maisha magumu sana, tunaishi maisha ya tabu kweli kweli, na hata wakati mwingine tunatamani iwe ni ndoto ili mwisho wa siku uamke na uendelee na maisha mapya. Ni kweli siku zote asili ya maji ni ubaridi, lakini si kila maji ni ya baridi. Nafsi yangu inaniambia ni kweli matatizo yameumbiwa wanadamu, lakini kuna mengine yamezidi. Ni mara 10 kukutana na simba kwenye msitu mkali tena usiojulikana jina, lakini usiombe kukutana na matatizo niliyokutana nayo mimi.
Punde punde Yesu akae. Kale umerudi? Ah, njoo mwanangu. Maji umefikishia hapo. Na wewe kumwaga utamwaga mwaga sasa hivi. Hebu kaa hapa nikwambie kitu mwanangu. Hii na hii na unataka baadaye uitwange, hii ni kupa kazi. Siku hizi unaweza kuosha vyombo. Sasa unataka nakufunza mboga gani kupika?
Mchicha.
Ah, mchicha mwepesi unaweza kuchemsha chemsha. Mimi nataka nikununulie samaki wabichi ili uanze nikufundisha hapo uanze kujua kupika, si ndio mama? Haya. Ukisoma shule unataka uwe nani?
Mwalimu.
Unataka uwe mwalimu? Kweli mwanangu. Nataka uwe mwalimu kama Nyerere, ila tu Nyerere wewe hujawahi kumuona. Ungemuona Nyerere kwa sababu naye alikuwa mwalimu. Sasa kalete kinu. Ehe. Haya, chapa hichi. Baadaye nitakutilia humu utaponda, umesikia?
Ona tunavyotanga barabarani kila kukicha. Ewe Mungu, kama ni kwa nguvu za binadamu basi tuko radhi tusifanikiwe katika maisha yetu yote, lakini kama ni uwezo wa Mungu uliyeumba ardhi na mbingu, uliyeumba wanyama na vilivyomo, basi tunaamini ipo siku na sisi tutafanikiwa na haya maisha, na mwisho wa siku tukajiona ni sawasawa na nyota kubwa iliyosambaa angani na kuleta nuru pamoja na mwanga ulio mkubwa katika usiku wa manane.
Baba, naomba unisaidie hata hela kidogo niende hata nikanunue chakula nile, manake tangia jana mimi sijala.
Baba yuko wapi?
Baba sijui alipo.
Mama yuko wapi?
Mama alikamatwa kule.
Wewe unatokea wapi saizi?
Tafuta chakula mimi.
Haya, asante. Mke wangu Bimpana, ndo narudi. Wakati narudi nilifika duka moja pale, nikaingia kuchukua mahitaji yale uliochukua uliingiza ndani, lakini bahati mbaya nikakutana na huyu kijana. Kijana akaanza kuniomba na kulalamika kwamba ana njaa. Nikamuuliza wazazi wake, akasema hawajui, mama yake sijui amebakwa wapi huko, amekamatwa sijui na kina nani. Kwa hiyo mtoto alikuwa analalamika njaa. Nikamuuliza jina, akaniita mimi naitwa Carlos na hapa nilipo mzee nina njaa sana. Nikakaa nikafikiria mke wangu, nikaona hata kama kweli hatujapata watoto, lakini kama mtu mzima na mzazi, nikamwonea huruma mtoto, nikamchukua nikaja naye hapa. Kwa hiyo nimekuja naye mtoto anaitwa Carlos, lakini ana shida, hana baba hapo alipo, hana mama na ana njaa sana mke wangu.
Umemaliza?
Nimemaliza mke wangu.
Hivi mume wangu, wewe unanifikiri mimi ni mtoto mdogo eh? Kwa vile tumeishi na wewe miaka 9 na sijakuzalia, unaenda kunichukulia tu uko unaniletea.
Mke wangu, ni kweli na nilijua kwamba nyie kina mama hali kama hii lazima mtakasirika, lakini mke wangu, mimi mtoto wangu wa nje nimlete ndani, hiyo kwa kweli haiwezekani. Lakini hebu mwangalie mtoto jinsi alivyo, hata nguo zake, hebu angalia alivyokuwa dhaifu. Kama mzazi, mke wangu, mimi niliumwa na uchungu na kumuonea huruma mtoto. Kwanza naheshimu sana ndoa yangu na nakuheshimu sana na nakupenda mke wangu Bimpana. Siwezi nikavunja sheria za ndoa, lakini kilichonisukuma mimi kwa huyu kijana ni hali yake na maelezo aliyonieleza, na ndo maana nikamleta kwako.
Lakini kumbuka huyu ni binadamu, tutakaa naye hapa, likitokea tatizo lolote tunafanyaje?
Kweli mke wangu anachosema ni sahihi. Binadamu sisi tumezaliwa na baba na mama zetu, lakini bado tunamilikiwa na serikali. Hilo unalosema mke wangu kweli, huyu ni kiumbe ambaye kwa utaratibu midamu umemkubali, na nakushukuru mke wangu, Mungu akupe moyo huo kwamba tutafanya utaratibu, tutapeleka kwenye prosesi zote za kiserikali, tutakwenda kwa mjumbe, tukitoka kwa mjumbe tunampeleka kwa mwenyekiti wa mtaa, baadaye tupate hati ya kumiliki mtoto kama tumemwokota njiani. Hao watoto wanaizurura tu njiani kwa huruma na hiba ya Mwenyezi Mungu tulicho nacho tutakula naye. Kwa hiyo tutafanya taratibu mke wangu.
Lete.
Asante.
Haya kijana njoo. Maskini. Haya, njoo njoo mwanangu. Usiogope tena baba.
Damian, Damian, ina maana unachoniambia ni cha ukweli? Mke wangu mimi ametoroka nyumbani, ameacha watoto.
Sijaondoka. Kweli mtupu James.
Ha, Mungu wangu! Kwa hiyo ulivyohoji, ulivyouliza watu, wamesema amekimbilia wapi? Labda kwa sababu ya umasikini au ni nini? Tatizo ni nini?
Tatizo ni nini?
Jamani, mbona shamba lina kuna kila kitu, viazi vipo pale, miogo ipo, sangechuma hata kisamvu jamani, au jamani, mahindi pia yapo.
Nimekwambia sifahamu lolote juu ya hilo.
Haijulikani amekwenda wapi.
Ndio hivyo bwana, nielewe basi.
Mungu wangu, wa watoto wangu.
Hakuna mama wala watoto.
James. Naomba James. Ah, James unakosea sasa James. Wewe mtoto wa kiume wewe jikaze bwana James.
Nawaza kuhusu mtoto wangu.
Sawa sawa rafiki yangu sawa, najua kabisa mimi najua mauchungu ya mtoto lakini sio fikia tu kulia sasa James.
Mbona singepiga simu, ningepiga simu asubuhi.
James, hebu jikaze basi. James! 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 Text. James! James! James!
Vizuri tumekuja mpaka hapa ili tupate angalau vinywaji hivi na pia kunieleza matatizo yako. Kwa sababu kila naporudi nyumbani sasa hivi nakukuta hauko kama ulivyo mwanzo. Sasa kwa kweli kilikuwa kinanisumbua kwenye akili yangu, nikaona leo nipate muda wa kutoka na wewe ili tuje sehemu kama hii tuzungumze, kwa sababu una mawazo, yani una mawazo kama kuna jambo fulani linakukwaza. Sasa nimekuleta hapa ili uwe na fursa ya kuniambia jambo lolote unaloliona linakukwaza, aidha kwa mama yako, aidha kwa majirani, ili lisiwe linakufanya uwe mnyonge wakati wote. Sawa Carlos? Na ndio maana nimekuleta hapa ili unieleze hali halisi. Tatizo nini mwanangu?
Hamna baba, sifikirii kitu. Kwani mimi kama kuna tatizo mimi sikwambiaje?
Ni kweli unaniambia, lakini kunaweza likatokea tatizo linamhusu pengine baba yako. Unajua kwamba nikimwambia baba hili, baba hatakubali, anaweza akaleta mfarakano na mama. Aidha kuna tatizo linaweza kutokea kwa majirani. Unajua baba nikimwambia hili, basi baba atafarakana na majirani. Na ndio maana nikaamua nije huku ili penye sehemu ya uwazi, tuko wenyewe tunazungumza vizuri, ili kama lipo niambie mwanangu.
Hamna baba. Alafu baba, kwani ile swala la shule vipi? Naona muda unazidi kwenda afu sioni chochote.
Sawa sawa mwanangu, ndio una akili bado liko kichwani, unalikumbuka. Na mimi mwanangu, mipango yako ya shule yote nimeshaitengeneza vizuri, na yule bwana anayefuatia masuala ya shule ameshanieleza kwamba kila kitu kimekwenda sawa, na mimi wakati wote ataniletea jibu ili wewe uanze shule.
Ndio baba, siwezi kukuangusha kwenye swala la shule. Najua hayo ndio maisha yangu.
Hilo liko kichwani, na mimi nitahakikisha kwamba utasoma, na wewe napokupeleka kule shule uwe unasoma kweli, kwa sababu elimu ndio kila kitu sasa. Unapokuwa na elimu bora, basi na maisha yako yatakuwa bora. Kama mimi babako, nimehangaika, nimesoma mpaka nimefika pale nilipofika mwanangu. Sitaki tena masiala, Na kama kuna jambo pale nyumbani labda linakukwaza, usiniogope kuniambia kama unavyosema. Hata kama ni na mama unaweza ukaniomba samahani, ukanieleza labda kama mama anakukwaza, hata majirani, kwa sababu hata wale majirani pale wanapokutizama unaishi vizuri, unaishi na sisi, wanaona wengine hawaridhiki, kwa sababu kuna watoto wengi wako mtaani wana shida, eh? Lakini kama wapo basi unieleze, kwa sababu binadamu sisi tunapoishi kwa kawaida tuna makundi mawili. Kuna kundi linalokupenda, kuna kundi linalokuchukia. Unalielewa mwanangu hiki? Unalielewa eh? Si mimi naomba hivi uwe mtoto mwema kama ulivyo sasa. Sawa mwanangu? Hongera sana.
Habari yako? Pole na matatizo.
Bado tujapona Nesi.
Mgonjwa anaitwa nani?
Huyo anaitwa James.
Sawa, nimeshakuelewa. Naomba unipishe kidogo nimhudumie mgonjwa, alafu nitakuita.
Nesi, naomba unisaidie.
Hamna neno, nimeshakuelewa. Dakika 5 tu nitakuja kukueleza majibu yote, sawa?
Sawa Nesi.
Pole sana Mr. Seki. Mgonjwa wako nimemuona na kutokana na majibu yaliyoonyeshwa kwenye x-ray, ajali aliyopata ni mbaya, lazima mguu ukatwe. Kweli
Nesi. Nesi, fanya uwezavyo Nesi.
kuna alternative nyingine?
Nesi, hakuna mtoto anaweza kunisaidia Nesi.
Hapana, yani lazima itakuwa hivyo. Mguu umeharibika sana.
Nesi, fanya chochote Nesi, nakuomba Nesi.
Nitakusaidiaje Seki?
Carlos mwanangu, uishi vizuri na mamako
Mbona unanitisha mtoto mume wangu? Kwani nafikiri kuumwa ndio kufa? Mungu yuko pamoja na wewe. Huwezi.
kama alivyokulea yeye mama yako. Naamini wakati wote nami Mungu ataniita. Sasa mke wangu Bi Mnene, naomba uishi vizuri na mtoto Carlos mwanangu. Babako mimi naweza nikaondoka wakati wote na kukabidhi mali hizi, na nakwambia mwanangu Carlos, mali nazokukabidhi umlee vizuri mama yako, umtunze kama alivyokutunza yeye.
Unakabidhi Carlos?
Sawa mwanangu.
Baba. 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 Baba.
Mume wangu. Mume wangu. Basi. Baba.
Baba. Baba.
Wangu. Jamani, mume wangu jamani. Jamani, mume wangu unaniacha na nani?
Baba.
Mume wangu unaniacha na nani?
Mama. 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 Baba. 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 Mama. Mama, mama, amka mama. Mama, unaniacha nani mama? Mama.
Bwana, yaani nilichofanya mimi niende zangu mkoani jana. Ni jana ndo maana nafika mkoani. Kwa mimi sina muda mrefu. Tafute. Tuongee mambo matatu.
Unajua wewe ulikuwa una pigo za mama Huruma rafiki yangu. Na ndio maana mimi nikuchanaga kwamba town utasanda. Mbona umesanda umeenda polini? Polini umesanda umerudi tena town.
La hasha, mimi sijasanda. Tumefanya kazi kwa muda mrefu hapa mjini. Mafanikio yetu yako mpaka sasa hivi. Nikafikiria inawezekana unataka sometime unajua ukajaribu ukapata hata baraka za wazazi. Ndio maana nimeenda mkoani mara moja, tunaona na wazazi. Nashukuru Mungu nimetoa wazazi wangu mzima kabisa. Kasoro mama kidogo anasumbua sumbua na pressure, ila najua ni mtu mzima. Kuna vijela kidogo nimevipata kule kijijini, nimepewa na mzee. Ndio maana nimekuja tukae tuzungumze, tujue tunavizungusha vipi hivi pesa.
Mambo sasa
Sijui unanielewa? Hata mimi na wewe.
Hao ndo maswala. Hivi kile kipindi fulani nilitakaga nikuulize. Lakini kabla hujaondoka. Lakini nikaona kama sio issue, lakini naona si kama nikuulize. Unajua kile kipindi mpaka tunabeba beba mizigo na nini, kwa kuna jamaa yako mmoja hivi yule mweusi mweusi hivi ana mwili mwili hivi yule jamaa.
Yupi huyo?
Jeusi jeusi bwana, kipindi kile tunabeba mizigo ni tuko naye yule jamaa hivi yuko wapi yule? Majanga yule mwamba.
Unamzungumzia James.
James yeye. Hivi James yuko wapi? Mwamba na majanga.
Dani, kilichomkuta James. James amepata ajali ya gari.
Ajali ya gari.
Ninavyoongea na wewe kwa sasa James ni kilema. Ilikuwa mitaa nyuma nyuma tu hapo.
Sasa hebu ngoja. Kwa nini wasijifanya? Ina maana wameshindwa kufanya njia yote hii jamaa wakaekewa ila sio vyuma na nini mguu katu rafiki yangu.
Nimeongea na daktari. Nimejaribu kuongea na daktari.
Ndio.
Ananiambia kwamba ajali alipata James hakuna njia yoyote zaidi ya kukatwa mguu. Aliumia sana. Mimi nilikuta watu wamejaa, nikakimbia sana kuna nini? Kufika hivi nikakuta James. Yaani nilishiwa nguvu. Nikamchukua tukamkimbiza hospitali. Hicho ndio kilichotokea James. Nachotaka kusema Dani, tusisahau kile kilicho chini, kila kilicho chini ya jua usikizame.
Kweli kabisa, hiyo kweli.
Kilichomkuta James kinaweza kukuta wewe pia, kinaweza kukuta mimi. Alikuwa mzima, tunafanya naye kazi, tunabeba naye mizigo. Na James sasa kunipa historia ya maisha yake, sio kama ulivyokuwa unamchukulia wewe.
Tatizo lako rafiki yangu tunashindana mimi na wewe kila siku. Hata wewe unataka tufanye mambo ya biashara ujue. Afu hiyo hapo hela ujue. Ukianza kutabari zako za mama Huruma hapa, utajikuta hiyo hela yenyewe umetoka nao usiku wenu huko, sio umerogea umefanyaje?
Na huwezi kufanikiwa kama hautakuwa na moyo wa subira.
Itaishia yote town ya mimi nakwambia. Nani mbona una akili wewe?
Sawa.
Acha hizo habari zako mimi nakwambia.
Sawa, lakini
Wewe utakuta na faida ile wewe ni mimi nizungushe mimi. Kama unashindwa.
Habari yako mzee Kawas?
Niambie.
Vipi hali? Ni kama una mawazo sana, unafikiria hauko sawa kabisa.
Da. Usawa ndugu yangu.
Hapana sir, nakufahamu muda mrefu rafiki yangu. Ukiwa uko sawa najua, ukiwa pia hauko sawa nakujua. Lakini naomba nikushauri kwamba lililotokea limetokea. Jaribu kusahau, tugange yanayokuja.
Nashukuru kwa ushauri bwana. Na ndio maana tuko pamoja hapa sasa hivi. Naona rafiki yangu nije nijaribu kujichangamsha kidogo.
Alafu baby, unajua kuna sometimes mimi nakuwa nakuogopa kwa sababu unakuwa mpweke, una mawazo, unakaa peke yako tu. Nakuwa naogopa, nakuwa na hofu.
Niko safi. Mimi nadhani naelewa sana na mara nyingi nimekuwa napata ushauri kutoka kwa mamia hapa na hata wewe unanipa ushauri. Najitahidi kuchangamka. Unajua tukio lililotokea lilikuwa kubwa, ni kwa kweli liliniathiri sana, na ndio kwanza na recover sasa hivi na jaribu kujichangamsha, lakini naelewa na nitachangamka tu.
Matatizo yapo kweli, lakini
Wewe nani unagonga gonga ovyo kama kwa babako hapa? What's the problem? Wewe unaingia ndani, shida yako nini? Shida yako nini? Nini? Unaomba kazi?
Ndio.
Unaomba kazi eh? Waga kuja na mikono nyuma. Lakini mshapata kazi mnakuwa gumu kutoa. Unataka kazi eh?
Ndio.
Ah. Kwa hiyo ukiingia mkipata kazi utanisikiliza.
Ndio.
Una uhakika? Mfanya kazi umeko baba yangu, sawa? Umesikia?
Ndio.
Umeelewa?
Eh.
Kwa ukipata sasa mimi sio mfanya kazi mimi kwa baba yangu, mimi humu kwetu.
Ndio.
Hey, mbona kelele?
Madamu si unajua tena leti.
Eh?
Alikuwa anataka kuna mgeni getini hapa.
Mgeni yao kelele zote za mgeni.
Alikuwa anataka kazi.
Anataka kazi ndani nje.
Ndio jobu ndani.
Mpite pite.
Ndani. Ah, nenda nenda. Unanisikia.
Shikamoo dada.
Dada samani, mimi nilikuwa naomba kazi dada yangu.
Kama kazi gani vile yani?
Yaani kazi yoyote tu dada yangu, za ndani, kufua, kupika, kuosha vyombo, hata kudeki deki.
Haya, unatokea wapi?
Mimi nimetokea huko sehemu moja inaitwa Gonja Maore.
Gonja Maore?
Ndio.
Ndio wapi?
Kadando huko.
Kazi umepata?
Nashukuru sana. Yaani nakushukuru sana dada.
Hamna taabu, hamna taabu. Mume wangu huyu anaitwa Karen. Ni msichana ambaye anahitaji kazi. Kutokana na shughuli zangu za hapa na pale, sometimes huwa nakuwa busy, nachoka. Nakuwa vizuri tusaidie kazi.
Mimi na wewe tulishaongea. Sijui kwa nini unielewi. Mimi sitaki msichana wa kazi. Atafanya kazi zipi humu ndani? Eh? Wewe unajua kazi nyingi anafanya Kichaka. Kichaka ana uwezo wa kufua, Kichaka anapika. Kila kazi anafanya Kichaka. Na hili tumeshaongea sana, nashangaa leo unaniletea tena habari hizo. Mama, hapa hakuna kazi eh?
Naomba nisaidie babangu, nina shida.
Unafanya kazi ipi mama?
Hata kudeki.
Humu hakuchafuki humu ndani. Mama, si hatuna familia. Unavyoona mimi na mke wangu na mlinzi kama umemwona getini. Asikupotezee muda mama yangu, sawa? Hapa hakuna kazi, sawa? Hamna kazi.
Shoga yangu usijali.
Wakarini wewe! Wakarini! Njoo bwana. Njoo bwana mpenzi wangu baby. Wapi?
Na peke yangu muda wote hapa teki. Nani huku nilivyo wana niko biti bwana. Vipi? Fresh. Unapika nini kwanza?
Napika wali.
Kwanza kakula wali. Sikiza nikwambie, yani hapa leo nipikie, ngoja wali itekeshe bomba subiri. Kitu chote chenyewe unakisikia. Nipikie ubwabwa leo nyama nyama nini marosti yale nini, kwa sababu ndio kila mimi ndio top humu ndani, si unajua? Mambo fulani nini.
Saidia, saidia mwanangu, saidia mama, naomba nisaidie, saidia mwanangu, naomba nisaidie.
Samahani wanangu, samahani.
Vipi wewe? Unavuka barabara bila kuangalia.
Baba, naomba uniombe samahani mama. Mama.
Umevunja vunja kusuna nao, unataka kusababisha, unataka kulipwa mzee?
Bahati mbaya mama, kuna mtu anataka kugongwa.
Mwanangu saidie, saidia mama.
We mama umevurugwa. Una miguu miwili, mikono miwili, unataka usaidiwe nini? Ha?
Nisaidie mwanangu.
Hmm? Fanya kazi upate hela, sio unakaa tu unasubiri wanapita, oh, njaa inaniuma. Fanya kazi. Unajua mimi hela napataje?
Saidia.
Saidia. Saidia. Oh. Inahusu. Fanya kazi upate hela.
Dada samahani. We dada, samahani sana kwa mzazi.
So what?
Wewe sio mwanamke mwenzangu mimi. Unapomnyanyasa wewe mama, sio vizuri.
Sio vizuri. Usiwe na nyodo kama mamangu mzazi. Mamangu mzazi yupo nyumbani katulia, sio kama huyo. Afu sikiza, fanya mambo yako, sitaki kufuatilia mambo ya watu.
Hivi kwa nini anamjibu huyu mama watu hivyo?
Yule mama stori yake ndefu sana. Yule mama kanipa stori, kaniambia yeye alibaba
Huyu mama amebakwa.
Kazaa watoto wawili, Carlos na Karen.
Carlos na Karen? Huyu mama watoto wake? Wewe nani kakwambia maneno hayo?
Kaniambia huyo mwenyewe mama kanihadisia.
Carlos na Karen.
Au unajua mwenzangu.
Hebu nipe. Mama, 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 twende ukapate chakula. Mwanangu, usingeniletea hapa hapa. Mama, twende nyumbani ukale. Bosi hayupo. Twende ukale japo kidogo.
Mwanangu, si unajua mambo ya mabosi
Mama, twende tena. Sikiliza nikwambie, bosi wangu hayupo. Unaenda mara moja unapata chakula. Twende mama.
Wewe unanunuaje kila kitu?
Wakari!
Shikamoo. Shikamoo.
Umekuwa mwenye nyumba humu ndani? Umekuwa mwenye nyumba humu ndani wewe? Umekuwa mwenye nyumba humu ndani, eh? Umechoka na kazi?
Hapana.
Umechoka na kazi?
Hapana. Dada, naomba unisamehe.
Kichaka!
Dada, naomba unisamehe.
Kichaka!
Naomba unisamehe dada, huyu ni mama yangu.
Nikuelewe uchafu humu ndani.
Huyu ni mama yangu dada, naomba unisamehe.
Hey, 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 hey. Yo, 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 yo.
Huyu mama yangu nisamehe.
Twende mama, twende wewe. Wewe. Twende hapa. Twende, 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 twende. Sema nini? Nini? Toka nje wewe. Wewe. Out, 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 out. Wewe, wewe.
Pole sana mwanangu. Unajua nisamehe tu mie kwa sababu mimi ndio nilokusababishia haya yote.
Usijali mama. Ni na wewe hujajua kama yatatokea hayo.
Mwanangu, mimi maisha haya kuombaomba hapa nishazoea. Sasa mwanangu, utaishi vipi?
Mama, usiseme hivyo. Taenda tutafuta kazi sehemu nyingine. Au ikishindikana nitamfuta yule bosi wangu wa kiume nimuombe. Anaweza kanisikiliza, kwani yule mkake tu ndo mkorofi mama, lakini yule baba mwenyewe hana neno.
Haya basi mwanangu, mimi nakuombea kwa Mwenyezi Mungu.
Amina mama.
Pole sana mwanangu.
Mama.
Unanisikia msichana? Unanipotezea muda. Nimekuheshimu sana kukusikiliza kipindi hiki. Unanielewa? Mimi nina kazi nyingi za kufanya. Sasa ukiwa unakaa unalialia hapo, unieleze ulichoniitia hapa, ulichoniomba kuongea na mimi huniambii, unalialia tu. Mimi na mambo mengi ya kufanya. Unanisikiliza?
Naomba unisamehe bosi wangu, nirudishe kazini
Nikusamehe kwa kosa lipi? Unajua umefanya kosa gani?
kwa kumleta yule mama hapa.
Kumbe unajua lilikuwa ni kosa eh? Hivi wewe unalelewa na watu, unakaa na watu tena ni mabosi zako. Hivi wewe msichana kweli una akili wewe unaweza kwenda kumchukua omba omba chafu na mleta hapa nyumbani kwangu? Mbaya kuliko zote sahani nazozitumia mimi kulia chakula ndio naenda kumpa wewe omba omba. Ale omba omba kweli? Hivi hiyo ni heshima kweli? Ndivyo ulivyofundishwa kwenu? Eh, unaweza kumleta omba omba nyumbani kwangu? Omba omba.
Ni kweli yule mama ni omba omba.
Karen, nyamaza. Nyamaza Karen, Karen, nyamaza. Pole sana eh? Pole sana Karen. Karen, hivi unamfahamu huyo Carlos?
Hapana, simfahamu.
Mamangu. Oh, mamangu. Nisamehe sana mamangu. Mamangu. Naomba unisamehe mama. Ah. Mama. Ah.
Mama, baada ya kwenda kumwomba bosi wangu msamaha, nilimwelezea matatizo yangu yote, na baada ya kumwelezea tukajikuta kwamba matatizo yangu na matatizo yake ni vitu ambavyo vinaendana. Mama, huyu ndio Carlos mama.
Mama, mimi ndo Carlos mamangu. Mama, mimi ndo Carlos mwenyewe mama. Mamangu.
Mwanangu.
Ndo Carlos mama. Pole sana mama. Mama, mimi ndo Carlos mama. Mama, pole kwa matatizo mama yangu.
Asante mwanangu.
Mama, mshukuru Mungu, usilie mama. Naomba uache kila kitu chako hapa hapa mama, twende nyumbani mama yangu.
Nimezalilika sana mimi nyumbani kwako.
Mama, usiseme hivyo, usiseme hivyo mama.
Siwezi kwenda. Mimi nishazoea maisha yangu ya ombaomba hapa.
Mama,
Mama, twende tukaanze maisha mapya. Kaka kashasema twende nyumbani, twende.
hivyo vitu vyako vyote viache mama yangu, twende. Umeshadhalilika muda mrefu sana. Hiyo yote mipango ya Mungu mama, twende tukaanze upya maisha mama yangu.
Mwanangu, ya maisha mimi nishazoea.
Twende nyumbani.
Wewe hujamwona mzee mmoja kavaa kanzu hivi ana magongo?
Ah, yule mzee ombaomba.
Eh, mzee
Maskani yake hapa alikuwepo.
yuko wapi?
Yule kule.
Hivi. Zunguka kwa nyuma labda kule unaweza kuona.
James.
Mary.
Ndio mie mume wangu. Ndio mie mume wangu.
Mary, ulikuwa wapi na tunateseka Mary?
Acha tu. Acha tu wangu. Pole. Pole. Mume wangu. Mateso yameisha mume wangu.
Sina mguu mmoja.
Pole. Pole.
Sina mguu mmoja mke wangu.
Pole. Pole.
Baba. Baba. Vipi? Umeshangaa hivi? Carlos mwanangu, huyu ndo baba yako. Baba Carlos. Huyu ndo Carlos mwanetu.
Yo.
Ah. Carlos. Hawa vinyago wamefuata nini ndani? Hawa vinyago wamefuata nini?
Vinyago wewe. Wewe unawajua watu mpaka wanasema wao ni vinyago. Ungelipenda mtu kama mimi bila hao?
Ni vinyago Carlos, huyu basi alikuwa ombaomba, eh?
Sikia nikwambie. Hawa ni wazazi wangu. Huyu ni mama yangu alionizaa na huyu ni baba yangu alionizaa, yule ni dada yangu. Hii ni family moja. Unafikiaje hatua ya kusema hawa ni vinyago? Wazazi wako mimi wewe unawaita vinyago wewe? Wewe Kichaka, toa huyu mtu nje. Toa mtu nje.
Kichaka wewe. Samahani, pole.
Baba mwacha tu
Carlos, hapana Carlos. Mimi ni baba yako. Mimi ni baba yako na naomba unisikilize. Huyu ni binadamu na ametenda makosa ya kibinadamu. Lakini mama, kumbuka hata siku ile pale mliponikosa kosa na gari, unakumbuka kwamba mama ulitukana na ulitoa matusi mazito sana. Lakini pia kama ungekuwa na binadamu usingeweza kufukuza huyu au huyu. Lakini yale yote mimi nasema kwa sababu sisi ni wazazi na lazima ujue kwamba mimi ndiye baba wa Carlos, huyu ndiye mama wa Carlos na huyu ni dada wa Carlos.
Labda tu mimi niseme sisi ni wazazi. Hatukuja hapa kwa ajili ya kuja kuvunja ndoa ya mtu. Hapa sio chanzo cha kuvunjika ndoa ya mtu au ndoa yenu. Jambo lililokuwepo hapa, mimi na mama yenu na mwanangu huyo wa kike, sisi kwa mambo yote yote mliyotenda tumewasamehe duniani mpaka mbinguni. Lakini hata Biblia inasema tusameheane sisi binadamu 70 mara 70, kwa sababu hata Mungu aliyetuumba sisi tunamfanyia makosa. Lakini kuna mstari mmoja naomba muushike. Petro wa kwanza sura 4 mstari wa 7 hadi 11 anasema, lakini mwisho wa mambo yote umekaribia. Basi iweni na akili, mkeshe katika sala. Zaidi ya yote iweni na juhudi nyingi katika kupendana, kwa sababu pendano hustiri wingi wa dhambi. Mkaribishane ninyi kwa nyinyi pasipo kunung'unika, kwa kila mmoja kwa kadiri alipokea karama. Utumieni muda wenu kwa kuhudumiana kama mawakili wema. Mtu akisema na aseme kwa mausia ya Bwana. Mtu akihudumu na hudumu kwa kipaji kile kilichojaliwa na Mungu, ili sisi sote tutukuzwe kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Utukufu na uwezo na yeye milele na milele. Amina. Kuanzia duniani mpaka hela mbinguni. Tumekusameheni wanetu na baba naomba.
Shukuru.
Ni makosa ya kibinadamu.
Mungu anisamehe.
Ni makosa ya kibinadamu.